Ya mtu mmoja ambaye kuna vitu umepoteza, kuna vitu vimeharibika na umepoteza tumaini kabisa kwamba hauwezi ukavipata tena. Hapana, nipo hapa kukwambia ijue nguvu ya Mungu wa marejesho. Na kama unaandika basi somo letu kichwa kinasema Mungu wa marejesho. Na tunaposema Mungu wa marejesho, ndugu mtazamaji, ninaomba ukajue kwa habari ya maisha kumtegemea Mungu. Ninaposema maisha kumtegemea Mungu, unapomtegemea Mungu, amini ya kwamba chochote ambacho Mungu ndiye chanzo chake, Mungu ndiye mwanzilishi, Mungu ndiye aliyekuumba, Mungu ndiye ambaye alikupa hata hicho kilichopotea, na kwamba unamtegemea yeye, amini ya kwamba ana uwezo wa kukurejeshea tena. Na mimi nipo hapa nikienda kuangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana 11 na ule mstari wake wa 43. Ni kabla tujaanza mstari wa 43, tunaweza tukaangalia mstari ule wa 4, Yohana 11. Kama tunaenda pamoja, tunaweza tukaanza kwanza Yohana 11 na mstari wake wa 4 unasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza popote ulipo, upo ndani ya Dar es Salaam, upo ndani ya Tanzania, upo nje ya Tanzania, haijalishi ni wapi ulipo, lakini nipo kukwambia kwa habari ya Mungu wa marejesho. Ninaposema Mungu wa marejesho, tunaona hapa Yesu alikuwa anaongea kwa habari za Lazaro. Wakati anaambiwa Lazaro anaumwa, ni kwamba alitingwa na kazi na hakuweza kwenda kwa wakati kwenda kwa Lazaro, lakini alipotamka tu ya kwamba ugonjwa huu sio ugonjwa, anasema sio ugonjwa, ugonjwa huu si wa mauti. Alikuwa anasema sio ugonjwa wa mauti kwa sababu alijua kuna kitu Mungu alitaka kifanyike ili apate kujitukuza. Kwa maana tunaona Yesu ndiye Mungu mwenyewe alikuwa anasema, alikuwa anataka ajitukuze, jina lake litukuzwe. Alitaka watu wajue ya kwamba hata kama unaona kuna kitu kimekufa, kama alisema ugonjwa huu sio wa kufa, na tunaona kwamba kweli Lazaro alikufa. Ni kweli kabisa. Unaomba, unafunga, umeokoka kwa muda mrefu. Ndugu mtazamaji unayenitazama, nataka nikwambie kuna zaidi ya wokovu unaouona, kuna zaidi ya hicho unachokiona, kuna zaidi ya hiyo kuokoka ambayo uko nayo. Lakini ninachokwambia hapa kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu upite. Sio anaruhusu upite ili uangamie, anaruhusu upite ili upate kumjua zaidi, ili upate kumwelewa zaidi, ili upate kuelewa nguvu zake zaidi, ya kwamba yeye ni nani. Kuna mahali usipopita pa aibu, usipopita mahali pa kuona umeisha, kila kitu kimekwisha, Mungu hawezi akajitukuza. Nitakukwambia kwa habari ya Lazaro, lakini pia utaangalia pia hata kwa habari ya Ayubu. Ayubu kila kitu kiliisha. Tunaona Mungu aliandika sura kuanzia ya kwanza mpaka 42.
Anaandika kwa habari za Ayubu. Ni kwa nini? Ayubu wakati anapita alikuwa ni mtu wa kunungunika, alikuwa ni mtu wa kulalamika, mpaka anafika mahali anamwambia Mungu kwamba umenionea wivu. Yawezekana na wewe kuna mahali umefika unaona kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekuadhibu, na yawezekana unasubirisha, unachelewesha muujiza wako kwa sababu tu unalalamika. Hebu ruhusu hapo mahali unapopita sasa ukamwambie Mungu, najua hapa ninapopita, ninapita sio kwa ajili ya kwamba umeniacha, sio kwamba umenisahau, ninapita kwa sababu ya utukufu wako unaoenda kuja hapo baadaye. Ninapita kwa sababu kuna jambo unataka ulitukuze kupitia maisha yangu, kupitia kazi yangu, kupitia ndoa yangu, kupitia watoto wangu. Yawezekana unanisikiliza na unasema ya kwamba ni ndoa imepotea, ni kazi imepotea, ni watoto wameharibikiwa. Nipo hapa kukwambia yupo Mungu wa marejesho, nguvu ya Mungu wa marejesho ambayo ni maisha ya kumtegemea Mungu. Usipokuwa katika hali ya kumtegemea Mungu, kuna jambo ambalo unaweza ukakata tamaa. Lakini leo tunapoangalia katika kitabu hiki cha Yohana 11 na mstari wake wa 4, anaposema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti. Nataka nikwambie, Yesu anaona, Yesu anasikia maombi yako na anasema hilo tatizo, huo ugonjwa sio ugonjwa wa kukuua. Huo ugonjwa ni ugonjwa ambao unaenda kuondolewa, na unaondolewa kwa jina la Yesu, unaondolewa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Yupo ambaye alitufia msalabani, yupo ambaye aliteseka kwa ajili yetu, ambaye anasema leo ni siku yako ya marejesho, ni siku yako ya urejesho. Kuna mtu unanitazama, ninatamka ni siku yako ya urejesho. Lakini unapoenda kuangalia sasa ule mstari wa 12 katika hiyo Yohana 11 mstari ule wa 12, Yesu anaenda kusema na wanafunzi hapa. Na tukiangalia mstari wa 12, wa 14, akasema basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nadhani leo hii unapoambiwa, unaambiwa labda ni ndugu yako tayari ameshakufa, cha kwanza ungeendelea kupiga yowe, ungeendelea kutaruki. Lakini kwa nini Yesu aliwaambia Lazaro amekufa? Alitaka awaonyeshe nguvu ya ufufuo iliyopo ndani yake. Nataka nikwambie, kuna mtu ambaye kila kitu kimekufa na amekata tamaa kabisa, na unanitazama saa hii, dakika sio nyingi tunapoenda kuingia kwenye habari ya maombi na maombezi, nataka nikwambie kuna jambo linaenda kufufuka. Kuna neno ambalo ulitakiwa ulisikie leo, na unapoenda kulisikia kuna kitu kinaenda kufufuliwa, kuna kitu kinaenda kurejeshwa. Ni nini unataka kirejeshwe? Ni nini unataka kifufuliwe? Nataka nikwambie, hakitafufuliwa kile kile kilichokufa, kinafufuliwa kizuri mara mbili, mara saba ya kile ambacho ulichokipoteza. Ni biashara itaenda kufufuliwa, ni ndoa itaenda kufufuliwa. Utaenda kuwa na ndoa yenye amani, utaenda kuwa na ndoa yenye furaha zaidi ya hiyo ambayo unalalamika, unaona kama imepotea. Ni nini kimekufa? Nataka nikwambie leo, naongea na wewe kwa habari ya ufufuo, kwa habari ya Yesu ambaye alikufa akafufuka. Na kama alifufuka, amefufuka na maisha yako, Amefufuka na ndoa yako, amefufuka na watoto wako, amefufuka na kazi yako. Hata mtumishi unayeniangalia anafufuka na huduma yako, huduma ambayo umekata tamaa. Nataka nikwambie, inuka tena, songa mbele. Kuna mahali umepita. Nataka nikwambie, aibu haianzii nje, aibu inaanzia ndani. Na kuna mahali Mungu anataka uone kuaibika, uone kufedheka, uone kupoteza, ndipo ainuke sasa. Ainuke na nguvu zake, ainuke na uweza wake. Nataka nikwambie, anapoenda kuinuka, hayupo ambaye atakaye simama mbele yako tena, hatokuwepo, hatokuwepo kabisa. Ninakwambia, nina uhakika na neno, kwa sababu neno ni Yesu mwenyewe, neno ni Mungu mwenyewe. Tunaona kwamba aliwaambia waziwazi, hakuwaficha, akawaambia kwamba Lazaro amekufa. Lakini mstari wa 15 akasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na tuenende kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji unayenitazama sasa, popote mahali ulipo, sijui ni kitu gani, sielewi, wewe unajua ni wapi umekwama, lakini naona utukufu wa Mungu. Ninaona utukufu hapo mahali unapopitia. Ninaona Mungu hajakuacha iwapo umekata tamaa. Ninaona kwamba ni kwa ajili ya utukufu wake. Kuna jambo Mungu anataka akutendee, hata maadui zako wakapate kushangaa, maadui zako wakapate taharuki popote walipo. Walisema tumekumaliza. Ayubu alisema kila kitu kimemalizika, lakini mwisho wake ulikuwa ni mzuri. Nataka nikwambie katika Yoeli 2 na ule mstari wake wa 25 akasema hayo yaliyoliwa na madumadu yatarudishwa. Nataka nikwambie kuna mtu anarudishiwa afya sasa, kuna mtu anarudishiwa kazi, kuna mtu anainuliwa biashara, kuna mtu alikosa njia ya kupata mtaji. Ninaona unaenda kupata huo mtaji, sina wasiwasi, alimradi kwamba unaenda kujiambatanisha na nguvu ya Mungu wa urejesho, Mungu wa urejesho. Mungu wa urejesho anaposhuka kwako, haangalii kimepotea kwa miaka mingapi. Nakwambia vile unavyonitazama, kuna jambo Mungu anaenda kufanya sahi hapo mahali ulipo, na unaenda kuwashangaza. Wapo ambao walisha kudharau kwa sababu ya mahali unapopitia, ya ugonjwa unaopitia, ya jaribu unalopitia. Wamekudharau, wengine wamekutenga, wamekutupa, hauoni tena tumaini hapo mahali ulipo. Nataka nikwambie, Mungu ameamua kufanya hivyo. Yesu yuko pamoja na wewe na ameacha hivyo ili atakapoinuka sasa, anaporudi na nguvu zake, hata yule ambaye alikuwa hamwamini atamwamini tu. Tunajua wakina Tomaso wapo wengi sana, na ndio maana hata Yesu akasema bora limefanyika, mimi sikuwamo humo, sikuwepo, ili wapate kuamini. Na wewe saa hii nataka nikwambie ya kwamba kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako, na unaweza ukasema nimechelewa sana, mtumishi wa Mungu, mbona nimeomba sana. Aliacha, aliruhusu. Nataka nikwambie, mwana mpotevu kama asingefika mahali mpaka kufikia aibu ya kula na nguruwe, akili zisingemrudia. Aibu, kuna aibu nyingine inafika, ndio akili yako iamke, ndio ufahamu wako unazinduka. Tunaona ya kwamba mtoto mpotevu alipofika ameshaharibu fedha zote, hana tena chochote, lakini ilipofika mahali akakutana mahali ambapo amepata kazi ya kulisha nguruwe, na ikafika mahali alipofika ile hali Ya kutaka kudokoa chakula cha nguruwe. Jaribu kuimagine, fikiria hapo mahali ulipo. Amefika mpaka kwenye aibu, anakula chakula cha nguruwe. Ndipo akili ikazinduka, ikazinduka, ikasema baba yangu ni tajiri, kila kitu kipo nyumbani, acha nirudi kwa baba yangu, liwalo na liwe, hata kama nitatundikwa, nitanyongwa, nitafanyaje, liwalo na liwe, acha nirudi kwa baba yangu. Nataka nikwambie, asingefika kwenye ile point ya aibu, akili isingezinduka. Na wewe kuna mahali unapita, nataka nikwambie, kuna kipindi tu unapitia, kuna mahali Mungu anataka aone uwezo wako wa kiroho unainukaje, imani yako inafika wapi, unaenda wapi, ndipo na yeye sasa anainuka. Nataka tu nikwambie, tukienda tu taratibu katika hiyo Yohana 11, hebu tuvuke tuone mpaka ule mstari ule wa 42. Ndugu mtazamaji unayenitazama sasa, ninaona nguvu ambayo inashuka si ya kawaida. Mahali ulipo ninaona nguvu inayoanza kutembea, sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ya restoration. Tunaongea kwa habari ya Mungu wa urejesho. Tunaongea kwa habari ya God of restoration. Popote ulipo, ni wapi unataka urejeshewe? Ninataka ukaende na mimi vizuri, ukasome sasa mstari wa 43. Mstari wa 43 akasema, naye akisha kusema hayo. Nani akisha kusema hayo? Yesu anasema na maisha yako sasa. Akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akusema namfufua, alisema Lazaro njoo huku nje. Usisahau kwenye ule mstari wa 4 ameshakwambia ugonjwa huu sio wa mauti. Sante Yesu. Wakati huu vile unavyonitazama, yawezekana wengine mnanitazama mko mahospitalini, wengine wapo majumbani, wana ugonjwa. Kuna ugonjwa, nataka nikwambie, hata kama ni mzima, lakini kuna mahali unapita kwenye changamoto ya kiuchumi, huo nao ni ugonjwa. Alipofika akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro njoo. Kuna mtu Yesu anamwita, anamwambia toka huko nje, njoo kwangu, kwangu kuna urejesho. Toka huko uliko, njoo, mpe Yesu maisha, njoo kwangu, niingie kwako na wewe uingie kwangu, njoo. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza mahali ulipo, na kama unataka ukaendelea kupata muujiza ambao huu muujiza ni wa kwako, huu muujiza ni wa kwako, sio wa mtu mwingine, ni wewe unayenitazama saa hii, dakika hii, ambazo dakika sio nyingi. Tunaenda kuomba. Tunapoenda kuomba, kuna mtu ninaona anakatwa kamba kwenye mikono yake, anakatwa kamba, anaondolewa hiyo leso, hiyo sanda nyeusi wameweka mbele ya macho yako. Kila unapoenda hauonekani, kila unachokifanya hakionekani. Nakwambia leo ni siku yako, leo ni siku yako ya kuondolewa. Unaondolewa kwenye hilo giza. Akamuita Lazaro, njoo huku. Mstari wa 44 akasema, akatoka nje yule aliyekufa. Toka. Ninaona changamoto inaondoka mbele ya maisha yako. Ninaona kuna mtu anatoka, kuna familia inafunguliwa, kuna ukoo unafunguliwa, kuna biashara ya mtu inafunguliwa, kuna mtu alikata tamaa, alipoteza matumaini, anarudishwa, anarudishwa. Ni wapi? Ni wapi? Jipeleleze, jiangalie, jiangalie. Wewe unajua, wakati tunapoenda kuomba, hakikisha ya kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa virejee, virejee. Ni nini umepoteza?
Sielewi, lakini naona kuna mtu amepoteza, amepoteza ndoa, amepoteza kazi, amepoteza biashara, amepoteza mahusiano yake ambayo yalikuwa yameshafikia mahali ambapo ndipo wanataka kufikia hatua hata ya kwanza, hatua nyingine ya ndoa, yakapotea na amekata tamaa. Wengine wamemwacha hata Mungu kwa sababu ya vile walivyopoteza. No, subiri hapo hapo, subiri hapo hapo, kuna nguvu inaenda kukutembelea. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikono. Hey, tizama nikwambie, alifungwa miguu na mikono. Mikono yako ndiyo chombo cha kupokea baraka zako. Miguu yako ndiyo inakupa kuendea mahali ambapo unaenda kubarikiwa. Usisahau tukaambiwa, popote utakapokanyaga nimekupa kumiliki na kutawala. Kama miguu yako imefungwa, tunamwona Lazaro hakuingia hivi hivi kule kaburini, alifungwa mikono na miguu. Kama umefungwa mikono na miguu, utafanya nini? Utafanya nini? Hata kama utazaa watoto na wenyewe watakuwa wamefungwa. Ndio maana ukiangalia maisha ya baba kama ya mtoto, ya babu kama ya mjukuu, ya mjukuu kama kitukuu. Kwa sababu gani? Umetoka, umezaliwa ndani ya tumbo ambalo huyo mama alikuwa amefungwa. Kuna kufungwa kwenye ulimwengu wa roho, unajiona unatembea lakini umefungwa. Niko hapa kukufungua. Ni wamefunga mikono yako usipokee. Kwa nini unapokea fedha hazikai kwenye mikono? Kwa nini umekuwa ni mtu wa kutoa tu? Yaani kiasi kinachoingia ni sawa sana kile unachokitoa. Hiyo ni roho ya umaskini, haiwezekani. Ratio ya matumizi na kipato ukiona inakuwa sawa sawa, tafuta ni wapi umekwama. Umaskini unaanzia hapo hapo. Usije ukapoteza muda. Jua kabisa mikono yako imefungwa, miguu yako imefungwa. Lakini tunaona cha kwanza, amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza, kuna mtu leo nipo hapa kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuwahubiri habari njema waliofungwa kufunguliwa kwao. Umefungwa kwenye eneo gani? Unateseka wapi? Ni wapi unapoteseka? Yesu yupo, wala hajakuacha. Akasema mfungueni. Angemwacha ile mikono imefungwa na miguu, hakuna kitu ambacho kingeendelea. Na nataka nikwambie, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya kurejeshewa. Akaenda zake. Na nataka nikwambie, tunaposema ni Mungu mwenye nguvu ya marejesho, atarejesha zaidi ya vile ambavyo vilivyopotea. Anarejesha. Kama ni kazi, ulikuwa unapokea mshahara milioni 2, anakupa kazi ya kupokea milioni 10 and above. Hawezi akakupa tena kazi ambayo itakuwa chini ya ile. Hapana. Na wakati huu tunapoenda kuangalia Yohana 10:10, ndugu mtazamaji, wakati huo tunapoenda kuangalia kitabu cha Yohana 10 na ule mstari wake wa 10, tutaenda kuona hapo nguvu ya Mungu na kwamba ni nini ambacho adui anawinda kwako. Kuna vitu adui anawinda kwako. Kuna vitu ambavyo anawinda kwako na anawinda kuiba, na inawezekana umeibiwa kidogo kidogo na haujajua kwamba ulishaibiwa. Tukiangalia 10, Yohana 10:10, akasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaposema ya kwamba mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, Kuna vitu vingi vimeharibiwa, vimeshachinjwa kwenye maisha yako, na unajiona kama unaishi, unajiona kama upo, lakini vitu vyako vimeharibiwa. Nipo hapa wakati tunapoenda kusoma, tunapoenda kuachilia namba za simu, tunapoenda kuachilia namba za simu ni 0762 90 55 27. Lakini pia tutamalizia kitabu cha Ayubu. Acha nikupe, tutamalizia kitabu cha Ayubu 42 na ule mstari wake wa 12. Ndugu mtazamaji, tunaenda kuona kwa habari ya urejesho. Tunaposema ni Mungu wa urejesho, wa marejesho, tunaamini ya kwamba saa hii unaponisikiliza kuna vitu vinaenda kurejeshwa kwenye maisha yako. Tukienda kuangalia Ayubu 42 na mstari wake wa 12, na tunakutamka mtu mmoja mwisho wake ukawe mzuri zaidi kuliko mwanzo wake. Tunapoenda kusoma ni basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Umepoteza kazi, Bwana akakupe kazi zaidi ya ile iliyopotea. Ni mama umezaa mtoto amepotea, Yesu anaenda kukufungulia kizazi chako, utaitwa mama wa watoto wengi zaidi hata huyo mmoja aliyepotea. Ni biashara imeshuka, ni biashara imepotea. Tunaona Ayubu mwanzo mwisho wake ulikuwa zaidi ya pale mwanzo, naye alikuwa na kondoo 10 na elfu 14,000 na ngamia 6,000 na njozi ya ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Lakini nataka nikwambie ya kwamba walirudi zaidi ya. Na wakati huu unaweza ukapiga simu, lakini simu kwa ajili ya maombi na maombezi. Acha nikwambie, mimi niliyesimama mbele yako ni mwinjilisti Tingatinga, Tingatinga la Yesu lisiyochagua kambi, popote linaingia kwa habari ya kufanya kazi ya Yesu. Napatikana Goba, njia panda ya Tegeta A. Kama unatokea Mbezi ya Kimara, utashuka njia panda Tegeta A na utavuka barabara na utaona bango lililoandikwa Fire of God. Na kama unatokea upande wa Makumbusho, upande wa Mbezi Beach, umetokea Tegeta, umetokea Madale, umetokea Wazo, utashuka upande huo huo utakaoshukia, utaona bango limeandikwa Fire of God Ministry na utafika pale. Ukishafika pale, huwa kila siku za ibada panakuwa na watumishi wamevalia t-shirt za njano, t-shirt za nyekundu. Na pia ibada zetu pale ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ndipo utapata somo hili lote, kwa sababu inakuwaga ni siku ya urejesho, urejesho wa biashara, urejesho wa kazi, urejesho wa vile vitu ambavyo vilivyopotea. Kwa hiyo majira unaweza ukaendelea kupiga simu, ama ni simu inayopita hapo 0762 90 55 27. Lakini pia siku ya Alhamisi ni ibada ambayo inaanzaga asubuhi na kutana na mtu mmoja mmoja kukutatulia na kukueleza chanzo cha tatizo lako limeanzia wapi, tunalimalizaje, ambapo inakuwa ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9, na inapofika saa 9 tunaingia sasa kwenye ibada ya kinabii na miujiza ya Yesu ndiyo inakuwa inaendelea kuanzia saa 9 mpaka saa 12, ambayo inakuwa ni siku ya Alhamis. Lakini pia siku ya Jumapili, siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza Inaanza saa 1 mpaka saa 4. Ibada ya pili tunaanza saa 5 mpaka saa 8. Ni ibada ambayo inakuwa na mlipuko ambao si wa kawaida, wa mlipuko wa Roho Mtakatifu. Ni moto unakuwa unatembea. Tunaposema ni moto unakuwa unatembea, wapo wanaokuja wameelemewa matatizo, wameelemewa shida, na wanafika pale. Ile inaitwa ni madhabahu ya mafunuo, ni madhabahu inayotegemea nguvu za Roho Mtakatifu, moto wa Yesu unaolipuka pale. Hakuna wagonjwa wanaofika pale wakaondoka na ugonjwa wao. Hakuna mtu mwenye uhitaji anakuja na hitaji lake akaondoka nalo. Anapofika pale anakutana na mlipuko wa Roho Mtakatifu, nguvu za Yesu zinazotumika kwenye ile madhabahu, na anatoka akiwa mwepesi. Na unapoendelea kunitazama, usiache kupiga simu. Ni wakati wa kupokea uponyaji wako wa hapo kwa hapo, muujiza wako wa urejesho wa hapo kwa hapo. Ni sahihi, tupo kwa ajili ya kupokea simu yako na kwa ajili ya kukuombea pia. Ni majira mazuri kabisa ambayo Bwana ameachilia kwenye maisha yetu. Bwana ameachilia ili tupate kurejeshewa. Nataka tu nikwambia kwamba mwisho wako sasa, hapo mahali uliojaribu unaona kwamba limefika mwisho, ndipo Bwana anaenda kuachilia urejesho, anaenda kuachilia nguvu ya kuinuka tena. Na nakwambia ulikuwa huwezi kuomba, naona nguvu ya kuomba itaongezeka ndani yako. Ulikuwa huwezi kufunga, nguvu ya kufunga itaingia tena ndani yako. Ulikuwa huwezi kusoma neno, kila unapokamata tu Biblia unashangaa ndipo unapata usingizi. Wanajua ya kwamba ndani ya neno la Mungu ndipo kuna urejesho wa watoto wa Mungu ambao wameamua kumtegemea Mungu. Acha tu nikwambia kwamba unapofika pale kwenye madhabahu ya Fire of God, haya yote unakutana nayo. Wapo ambao walishakata tamaa, walishaona wameishiwa kila kitu, lakini wanapokutana na mtenda miujiza ambaye ni Yesu mwenyewe, hawajawahi kutoka pale bila kutoa ushuhuda. Na wewe na ukaribisha Jumapili hii, njoo na maombi yako uliyoyaandika, maombi ya mwezi wa tatu. Unataka nini Yesu akutendee ndani ya mwezi wa tatu? Akasema njooni kwangu, njoo na hoja tusemezane. Andika maombi yako, upo nyumbani, andika maombi yako, njoo nayo. Unapofika tunayapokea. Lakini pia yapo maombi ambayo tuliandika kuanzia mwezi wa kwanza na tukawa tunayaombea. Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kuyateketeza, ya kuyachoma, kama vile ambavyo nilivyokuambia, unapotamka neno linatoka ndani na aibu nayo pia inatoka ndani. Roho ipo ndani, roho ndio inaanza kupokea aibu. Hiyo aibu njoo itaondolewa. Hiyo aibu unaiona mbele yako itaondolewa, hautakuwa nayo tena. Endelea kupiga simu, tupo kwa ajili ya kukuombea maombi na maombezi. Majira haya ni wakati ambapo Yesu anaachilia nguvu ya uponyaji, anaachilia nguvu ya urejesho. Popote ulipo, piga simu yako na tunaenda kupokea sasa. Ni wakati ambapo tunaachilia. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante, tukiachilia ile nguvu ya urejesho sasa, ikatembee mahali ambapo watoto wako walipo, ikatembee kwa msikilizaji anayenisikiliza sasa. Wengine wapo kitandani, wengine wamekata tamaa, wengine wameishia maisha ya aibu kwa sababu ya yale wanayopitia. Yesu, achilia mkono wako sasa, waguse, gusa maisha ya kila mmoja, gusa walioko ndani ya Tanzania, walioko nje ya Tanzania, wanaonitazama sasa, gusa maisha yao, gusa kazi zao, gusa Yesu, waachilia nguvu ya kuinuka tena. Ukasema toa unabii juu ya maisha yetu. Halo, tupo tunakusikiliza, tupo tunakusikiliza, usiache kupiga simu. Karibu, Endelea kupiga simu. Na wakati huu tunapoendelea kwa ajili ya kuachilia nguvu ya maombi, tunatamka tetemeko la Bwana likapite mahali ulipo. Ni tatizo gani limekaa kwako kwa muda mrefu? Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia mtikisiko, tunaachilia nguvu za Yesu zikafanye kazi sasa. Nguvu za Yesu zikakufungue tena, nguvu za Yesu zikakuinue tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa hayo mapando, tunang'oa huo ugonjwa umepandwa kama pando, tunang'oa hiyo roho ya umaskini imepandwa kama pando, tunakata hiyo kamba uliyofunga nayo mikono yako, wamefunga miguu yako, usipige hatua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakata kamba za mauti na kuzimu. Wamefunga watoto wako wasisome, wamefunga wasipate kazi, na kata hiyo kamba kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia nguvu zako Yesu zikatembee sasa. Tunaachilia mkono wako, gusa wenye mahitaji, gusa wanaohitaji nguvu zako, gusa wanaohitaji mkono wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu, wewe ukasema ni wewe unayebariki wala hapana mwingine. Ukisema ndio umesema. Ninatamka sasa juu ya msikilizaji, mtazamaji anayenitazama sasa, ninatamka nguvu za Yesu zikawe juu yake. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, hatunajua ya kwamba ile nguvu ya ufufuo inafanya kazi hata sasa, hata saa hii ninapotamka nguvu ya urejesho juu ya watazamaji, juu ya wanayenisikiliza. Yesu, shuka, shuka sasa na wingu lako, wingu la urejesho, wingu la uponyaji, wingu la uvuvio wa zile baraka tulizopoteza kwa muda mrefu. Tumekaa nje ya baraka zetu kwa muda mrefu. Tunaachilia nguvu zako Yesu zikatuinue tena. Gusa mwenye mahitaji, gusa anayetaka kukuona. Yesu, fungua macho yake ya kiroho sasa. Fungua pale mahali alipozuiliwa, fungua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunatamka saa hii, ewe adui uliyekamata, umefunga mikono ya mama huyu, miguu ya mama huyu, mikono ya baba huyu, miguu ya baba huyu, kwa jina la Yesu tunakuamuru sasa hizo kamba ziungue kwa moto. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni moto ulao. Popote anaponitazama sasa, ulifunga mikono, tunaachilia nguvu za Yesu kwenye hiyo mikono. Mikono yake sasa mahali alipo, asikie moto wa Yesu unapopita, na ule moto wa kichawi muliofunga nao, mumemfunga mikono yake, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye hiyo miguu. Mahali atakapokanyaga atafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwenye paji lake la uso tunaachilia moto. Chochote mlichoiba kwenye paji lake la uso tunaenda kurejesha. Tunarejesha kibali, kibali cha kazi, kibali cha biashara. Neema ya Mungu iliyoko ndani yake ikapata kufunuka sasa. Wengine wana neema za biashara, wao kujua kama wana hiyo neema, kupitia nguvu ya urejesho wakaone neema iliyoko ndani yao. Wengine hawakujua ya kwamba wana neema ya utumishi, Bwana wakapata kufukuliwa sasa. Vyote vilivyofunikwa vikapata kurejeshwa sasa. Wengine wana neema ya uimbaji, hawakujua kama wana hiyo neema. Yesu kafukue vipawa na karama ndani ya watoto wako waliokuwa wanaona wawezi kufanya yale ambayo ulishayaweka ndani yao, wakaone sasa kwenda kuinuka tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu haujawahi kumwacha, ukasema toa unabii juu ya mifupa hii yaweza kuishi tena. Kuna mtu naongea naye amejiona kama mifupa mikavu.
Nakutabiria mifupa mikavu inaenda kuishi tena. Ninaona kuna mtu vitu vilitawanyika, vitu vilisambaratika, ninaona sasa vinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Acha niachilie maombi haya ya mwisho kwa sababu muda wetu sio rafiki. Ninaenda kuachilia sasa, Yesu akapate kukutendea. Bwana Yesu, ninaenda kuachilia nguvu zako. Ninaenda kumficha mtoto wako anayeniangalia sasa. Nanyunyiza manyunyi ya baraka juu yake, naachilia nguvu za baraka juu yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu za urejesho, ninaachilia nguvu za kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote alipopoteza, wote waliomtawanyisha, ninaita makusanyo, naita roho ya makusanyo, namrejesha tena kwa jina la Yesu, na wakusanya. Ukasema ni wakati ambapo waliotawanywa utawarudisha tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka nguvu ya kuinuka, ninatamka nguvu ya kubarikiwa, natamka ile nguvu ambayo isiyozuilika, hawawezi kuzuia tena. Akasema hapata kuwa na mwenye nguvu wa kusimama mbele yako. Ni nani amekuwa anazoea kusimama mbele ya maisha yako? Ninatamka leo, ninasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neema niliyopewa ya kufunguliwa waliofungwa, ninatamka hata kuwepo wa kuweza kusimama mbele yako tena. Nikienda kuachilia neno hili, acha nikakusomee Yoeli 2 na ule mstari wake wa 25. Kuna jambo hapo nataka nikaachilie wakati bado naendelea kusubiria simu yako, naendelea kusubiria simu yako. Usiache kupiga simu, wakati ni wa kwako sasa. Yoeli 2 na ule mstari wake wa 25 nitaenda kukusomea ndugu mtazamaji. Akasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu uko wapi? Ninaona hilo jeshi linatafuta mtu mmoja, na ninaamini ni wewe unayenitazama sahi, ni wewe unayenisikiliza sahi. Hilo jeshi linashuka, linashuka ndani ya ukoo wako, linashuka ndani ya familia yako, linashuka hapo ofisini mahali ulipo sasa hivi, linashuka hapo kwenye biashara hapo mahali ulipo sasa hivi. Akasema nitarejesha. Mstari wa 26 akasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nipo hapa kukwambia ndugu mtazamaji unayenitazama saa hii, nipo hapa kukwambia ya kwamba hautotahayarika. Baraka za Mungu hazinaga majuto. Baraka za Mungu huwa zinaenda juu juu. Ukiona unapita kwenye baraka zinaenda up down, up down, yani zinapanda. Leo kipato kimepanda, kesho kimeshuka. Peleleza vizuri, kuna nini kipo hapo katikati, kwa sababu Mungu akikubariki zitaendelea kwenda juu. Na nakwambia hapa, anasema baada ya kurudisha yaliyoliwa na madumadu na parare, hautatayarika tena. Nami nipo hapa kukwambia ya kwamba tunapoenda kumalizia mstari wa 28, akasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Nakwambia baraka hizi haziishii kwako peke yako, zinaenda mpaka Uzee wako. Kuna mtu naongea naye alipoteza wakati wa ujana wake. Hausikate tamaa. Umepoteza wakati wa utoto wako, usikate tamaa. Ninakwambia ya kwamba ni wakati wako wa urejesho. Basi mahali popote ulipo, kamata TV yako, weka mkono kwenye TV. Naenda kutamka baraka. Ninatamka urejesho. Ninapotamka urejesho, ninaona unapokea. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtoto wako sahi umeachilia ile nguvu ya urejesho. Anapogusa TV, anapogusa, aguse ule mkono uliojaa yaliyo mema kutoka kwako. Mkono wako wa kuume umguse sasa, kama ulivyomuita Lazaro. Sahihi, natamka kwa mtu mmoja anayenisikiliza ya kwamba ninatamka nguvu ya kumwinua tena. Inuka mahali ulipo, na kwa ishara, hata kama ulikuwa umekaa, inuka, sema napokea kwa jina la Yesu, kwa sababu ni wakati wako wa kupokea. Pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu, mifupa mikavu ikaishi tena. Pokea baraka zako, pokea mvua kwa wakati na majira. Mvua wakati wa masika pokea, wakati wa kulima ije, wakati wa kuvuna kwako ukavune, wala hapana wa kuweza kusimama tena kwenye shamba lako. Bwana Yesu akubariki sana, na tutakuwa hapa tena siku ya Jumamosi kuanzia saa 3, kuanzia saa 3 mpaka saa 4 nitakuwa mahali hapa tena. Lakini pia siache kukuendelea kukukaribisha ndugu mtazamaji. Ninaomba sana siku ya Alhamisi kesho nipo pale kanisani kwa ajili ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Ni kweli mimi ni mwinjilisti, lakini Mungu amenipa zawadi nyingi sana. Mungu amenipa pia zawadi ya unabii. Amenipa jicho la kiroho. Unapofika pale ninakuhudumia kwa jicho la kinabii. Usiache kuja na kuniona mimi ni bure kabisa, haulipii chochote. Unapofika pale tunaonana uso kwa uso, na ninakwambia chanzo cha tatizo lako, na siishii tu kukwambia, pia ninakuombea, na nikisha kuombea tatizo lako linaondoka. Siku ya kesho nitakuwa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 9 na ibada ile nzuri kabisa ya unabii na miujiza itaanza saa 9. Lakini siache kukaribisha Jumapili ibada ya kuteketeza. Tunateketeza kwenye ulimwengu wa roho, tunateketeza kwenye ulimwengu wa nyama, tunateketeza, tunawafuta maadui zako kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa nyama, hawatakuona tena. Mungu akubariki mwana wa Mungu ambaye umepoteza muda wako kwa ajili ya kunisikiliza. Yesu akuinue sana. Yesu aendelee kukutetea mahali ulipo. Karibu sana Fire of God. Ni mimi hapa mwinjilisti Tinga Tinga la Yesu, lakini pia ni daktari wa kimwili, na tuna hospitali yetu Betheli Dispensary ambayo inapatikana Mabibo Mwisho, pembeni ya kituo cha polisi. Karibu sana Betheli Dispensary. Ukikutana na mimi pale hospitali tunaongea kwa habari ya kidaktari. Kwa hiyo unaponiona mimi nimesimama hapa, nina karama mbili. Kuna wakati Luka alikuwa anatumika kwa ajili ya kutibu. Kwa hiyo napokuambia ninazo zawadi nyingi Mungu amenipa ndani yangu, pia mimi ni daktari wa kutibu kimwili, lakini pia Mungu akanibariki kuwa na hospitali yangu binafsi. Nyingine iko Majoe. Ukifika Majoe Betheli pia utakutana nayo. Na unaponikuta pale huwa nakupatia huduma ya maombi pale pale hospitali, nakupatia huduma ya maombi, na kama tatizo lako ni la kutibika kidaktari, nakwambia daktari. Kama ni la kimaombi, nitakwambia ni la maombi. Na saa nyingine bahati unayoipata ukifika pale, hata kama huna pesa, una uwezo wa kuhudumiwa bure, vipimo unaweza kupata bure, dawa bure, kwa sababu tumepewa bure na tunatoa bure.
Yesu akubariki sana. Amen.